Na anaweza akawa sio Mzize, na anaweza akawa hata sio huyo Ateba wala huyo Mukwala, akaibuka kutoka chini na akafunga. Jonathan Sowah umemuona kila siku anafunga, you never know kwenye mechi hizi atakuja kufunga mawili matatu. Selebwezi unamuona pia, yaani as long as hajaachwa magoli 11 12 ni magoli ambayo yanafikika kwenye mechi 8, mtu anaweza akatengeneza hata goli 10 12. Kwa hiyo ni bado mapema sana. Top scorer anaweza hata akawa Aziz Ki, unavyomuona yule pale
Shemeji anaweza kuwa top scorer.
anaweza akawa huyo Mukwala ameibuka juzi, lakini anaweza akawa Kibisawala mwenyewe kwa anavyo drive, kama sio tu ile dhana yake ya kutokuwa mchoyo, angekuwa nyingine anajaribu. Sasa hivi angekuwa na 6 mpaka 7 na bado mechi zimebaki nyingi. Kwa hiyo bado ni mapema sana kutabiri nani ataenda kuchukua hicho kiatu cha wafungaji bora. At least otherwise labda unaweza ukasema kule kwenye clean sheet, kwa sababu michezo ni michache na hata kama goalkeeper yule kule Kamara ana injury, bado unaweza unaiona nafasi ya Kamara kuchukua gloves, lakini kwenye kiatu hapa bado ni mapema sana. Faisal anaweza kaamka huko na yeye usipojua alipo akaja. Kila mtu yani kwenye ligi hii ana nafasi ya kuwa mshambuliaji bora na mfungaji bora, na nitafurahi sana kama kuwaona washambuliaji wawili hawa Selebwezi na Jonathan Sowah ambao wameingia dirisha dogo, at least wakifika magoli 10 watani prove kwamba hawa ni washambuliaji wa daraja kubwa kweli kweli.
Bana, story kubwa ni iftari ya jana.
Na watu wamekuja na nongwa sana kwenye mechi hii.
Kumbe umesikia?
Kuna mashabiki wamekuja hapa kushabikia timu yao ya Simba, lakini wamekutana na kadhia kweli kweli. Utasema futari ya Yanga ilikuwa ina sumu bwana. Yaani watu wamechachamaa. Futari mtu yote anakaribishwa, hata Mangungu angekuja asingenyimwa. Kwa hiyo wao kushindwa kufika kwenye futari isiwe nongo ya kuwanyanyapaa wenzao waliokuja kwenye futari. Futari ya nyimwi mtu, wamekuja hadi wachambuzi pale kwenye futari, wamekuja hadi viongozi wa mpira Tanzania kwenye futari. Sasa wewe Simba mmoja ambaye umelipa kiingilio hapa, unaanza kuwadisturb watu ambao wamekuja kwenye futari, unawaambia wanatumika. Ni ushamba tu, na mtu ambaye hajui mpira ataanza kuwalaumu watu waliokuja kwenye futari.
Asante sana.